Asifiwe tena. Basi sisi kwaya ya Tumaini Shangilieni ambao ni watayarishaji wa mbio za Shangilieni Marathon, kwa mara nyingine tena ama kwa msimu wa pili sasa, tuko mbele yenu wa Tanzania kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa pamoja na sisi toka msimu wa kwanza tulipoanza mbio za Shangilieni Marathon. Sisi kwaya ya Tumaini tulipewa na Mungu maono haya ya kupanua zaidi huduma yetu ya kuweza kufikia watu kwa namna mbalimbali, si tu kwa habari ya uimbaji, lakini pia tumeona ni kwa jinsi gani tunaweza tena tukakutana na kundi kubwa lingine kupitia michezo. Kwa hiyo kwa namna hii basi, mwaka jana wakati kwaya yetu inatimiza miaka 50, tuliweza kuanzisha huduma hii ikiwa na malengo makubwa mawili ama matatu. Moja, kwaya yetu imekuwa na huduma ya kuhudumia jamii za pembezoni kule vijijini ambazo hazifikiwi kwa urahisi. Kwa hivyo tukaona ni vyema basi tukaanzisha huduma ambayo itatusaidia kukutana na makundi mengine makubwa nje ya makanisa, lakini pia kuweza kupeleka misaada kwa watu ambao tumekuwa tukistruggle pamoja kuwahudumia. Kwa hiyo Shangilieni Marathon ipo ikiwa na kusudi kubwa la kupeleka huduma ya kuchangia kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua, hasa katika jamii zile za pembezoni. Na kwa safari hii au kwa mfululizo wa miaka miwili tumeweza kuwa tunapeleka huduma hii kule kwa ndugu zetu wa Hadzabe Mang'ola katika wilaya ya Karatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha mwaka jana tulifanikiwa na tukaweza kufika kule, tukapeleka huduma mbalimbali za madawa, vipimo na vifaa mbalimbali vya kujifungulia pamoja na kusaidia wale watoto wachanga wanaozaliwa. Lakini pia tuliweza kupeleka huduma za kiutu kwa maana ya vyakula, mavazi. Lakini tulipata pia kipindi kizuri cha kufanya mkutano wa Injili na kuwapelekea ndugu zetu wale habari njema za Mungu. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuliweza kufikia watu zaidi ya 800 kwa kipindi cha mwaka jana, na zaidi ya kina mama 400 walipata huduma za kiafya kupitia hospitali na vituo ambavyo tuliviweka kambi kwa jumla ya siku 3. Lakini mwaka huu pia tunatarajia mara baada ya marathon itakayofanyika hapa Arusha siku ya tarehe 14 mwezi wa 9, tunategemea baada ya hapo tutaweza sasa kwenda kuweka kambi ya siku 5 tukiwa na mambo kadhaa ya kufanya kule. Kwanza kufanya mkutano mkubwa wa nje wa Injili, lakini tutakuwa na kambi kubwa ambayo tutakwenda na wataalamu mbalimbali wa kiafya ambao watakuwa wanawahudumia bure kabisa kina mama, watoto na hata wanajamii wengine. Tutaweza pia kushirikiana na halmashauri ile ya Karatu na madaktari wale ili kuweza kufanya kwa upana zaidi na matibabu yale yakafanyika kwa kipindi ambacho kitajitosheleza. Lakini pia tutaweza kuwafikia ndugu zetu kule wa Hadzabe na kuweza pia kupeleka huduma na misaada mbalimbali kama ambavyo tumeweza kufanya kwa mwaka jana. Kwa hivyo tunategemea kwamba kwa ndugu yetu yeyote huyu atakayependa kuja kushiriki na sisi safari hii msimu wa pili wa Shangilieni Marathon, sio tu atakuja kushiriki michezo, sio tu atakuja ataimba na sisi, lakini kwa namna moja ama nyingine ataweza kupata fursa ya kuchangia misaada ile na huduma ile za kiafya kuwafikia ndugu zetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanafikiwa kwa shida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanamichezo wote, watumishi na waimbaji na wana Arusha kwa ujumla, muweze kuja kushiriki pamoja na sisi, tuweze kukimbia, lakini huku tukitangaza jina la Mungu wetu, lakini huku tukimaanisha kupeleka sadaka kwa ndugu zetu ambao bado wako katika uhitaji mkubwa. Lakini ni siku kubwa ambayo pia tunatarajia kwamba tutakutana na kundi kubwa ambalo yamkini kutoka katika pembe za makanisani tunapofika wakati fulani hatuwafikii. Ama gharama za kushiriki kwenye mbio hizi ni shilingi 35,000 tu. Katika fedha hizo unaweza kupata sasa T-shirt kama hii ambayo unaiona hapa, hii ni jezi ambayo ni ya kukimbilia, lakini pia utapata na medali moja bora kabisa, lakini na huduma zingine za kiutu, maji, matunda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi hii mbalimbali ambazo tutazitangaza hapo mbeleni kwa washindi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini ambao pia wamependa kuungana na sisi. Kwa kweli tumeuona mkono mkubwa sana. Kwanza tuwashukuru sana Chama cha Riadha hapa Arusha, wamekuwa supporters wakubwa, wamekuwa walezi wetu toka mwanzo tukianza, hatukujua kabisa pa kuanzia, wametushika na tumeweza kufika mbali. Lakini tumepata mafunzo makubwa hata kwa ndugu zetu running clubs ambazo wako hapa Arusha, pia wameweza kutushika mkono na tukapata experience kubwa. Na tunawashukuru wadhamini sana kwa fedha, lakini kwa mchango wao pia wa vitu. Tunao ndugu zetu ambao wamechangia fedha, lakini pia
Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa hatua hii kwaya ya Tumaini Shangilieni. Ni jambo la ubunifu sana ambalo mmelifanya, sio vikundi vingi vinafanya hivi. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hatua hiyo ya ubunifu kwamba mmebuni kitu chema, mmetumia akili, na sisi Waanglikana mara nyingi tunatumia akili. Sisi tunaongozwa na mambo matatu: maandiko, lakini mapokeo ya mitume na ya kanisa, lakini pia reason, akili. Hatuendi tu kwa kutegemea ndoto. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mmefanya jambo kubwa, mnaweza mkaliona ni dogo, lakini hata mimi limenistua, na labda siku moja liko Dodoma mjue nimekopi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza na tutaombea, na nimesikia wadau wengine wako Dodoma, mmewakaribisha kushiriki. Lakini kwa kweli ni jambo jema. Jambo la marathon la mbio, nilikuwa najaribu kugoogle tu hapa kwenye Biblia kuna vifungu vingi sana. Hata kama Yesu hakukimbia, Mtume Paulo hakukimbia, lakini ametumia hii lugha ya marathon mara nyingi sana. Tena anakimbia na Mtume Paulo anasema anakimbia sio kama mtu apigae hewa, lakini anakimbia kama mtu ambaye baadaye anatazamia taji. Kwa hiyo sisi tunawaombea, na hapa tayari tumeshapata ushindani hapa mbele, kuna watu tayari wameshajitoa kwamba mmoja atambwaga mwingine. Kwa hiyo basi hiyo imehamasisha hizo mbio. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuwaombea na kuwatakia kila la heri. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Kumbe zile t-shirt zilikuwa za maonyesho zimeondoka. Mimi nitaka nishukuru kwa t-shirt, sasa naona hazipo. Haya, asanteni na Mungu awabariki sana.
Ikiwa mimi nimechukua ya 21 Chilongani 5 na siogopi. Sasa wewe kwa nini uogope? Si uliona jamani, huyo askofu ana 5 tu. Bali kabisa. Alafu anataka t-shirt kabla hajakimbia. Sasa ndugu zangu, mmeamua kitu cha maana sana. Ninyi wadau wetu wa kukimbia. Kuna mstari mwingine unasema kila ajihusishaye na mbio hawezi kujihusisha na anasa. Mmesoma hiyo Wakristo nini? Pengine hata dini zingine wana. Yaani anasema kila ashindanaye hawezi kujitia kwenye mambo ya anasa. Mkimbiaji ni mtu anayeenda pasipo kukoma. Na kumbuka maneno yale, furahi siku zote. Kumbe huwezi kuomba bila kufurahi. Yaani mtu ambaye hana furaha maombi haombagi, ni kunungunika, ni mlalamishi badala ya kuomba. Na hata ukiomba kazi, omba bila kukoma. Mtu mwingine wa ajabu sana nimeshangaa, hakatagi tamaa, mchimba madini yule hakati tamaa. Yaani anaenda anaamini tu mawe yatatoka, alafu anatoa mawe ya kujengea nyumba. Anaenda tena anasema nimekaribia miaka miwili bado. Huyu hakatagi tamaa. Ombeni bila kukoma. Na mwisho, shukuruni kwa kila jambo. Kwa Tumaini, shukuru kwa kila jambo.
Mheshimiwa Baba Askofu, wanasema michezo ni furaha, lakini wanasema pia michezo ni ajira. Mimi nikupongeze kwa sababu jambo hili sidhani kama isingekuwa kwa kibali chako Shangilieni Marathon ungekuwa na nguvu ya kufanya hili wanalolifanya. Kwa hiyo pongezi kubwa zikuendee wewe, lakini pamoja na uongozi wa Shangilieni Marathon. Jamani, hongereni sana. Na kwenye hii edition ya pili ya Shangilieni Marathon, Mheshimiwa Baba Askofu, nilikuwa nateta na wewe nikasema hii Shangilieni Marathon itaenda kuwa marathon kubwa sana, sio tu katika jiji letu la Arusha bali Tanzania nzima na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mwaka jana sina uhakika walikuwa watu wangapi, kwa sababu bahati mbaya wakati inafanyika nilikuwa nje ya nchi. 300 na Baba Askofu, mwaka huu nategemea watakuwa zaidi pengine ya watu 700 au 800. Sasa watu 700 au 800 maana yake ni pamoja na waandishi wa habari, lakini nitaongea pia na wafanyakazi wa jiji nao waje wakimbie ili tufanye nini jambo hili lifanikiwe, kwa sababu jambo hili Baba Askofu, nyinyi mnafanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Sasa mmehubiri makanisani, lakini sasa hivi mmepanua wigo, mmekuja kwa kuhubiri kwenye nini? Kwenye viwanja vya michezo ambapo ninafikiri ni baraka kwa kila mtu. Kwa hiyo Baba Askofu, mimi nizidi kuwapongeza, niwashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini ni imani yangu kubwa kwamba siku ya Jumapili ya tarehe 14 ni Jumamosi Jumamosi, basi uwanja wa Sheikh Amri Abeid utajaa watu na kufurika. Niwatakie kila la heri, niwatakie kila lililo jema. Mungu awabariki sana. Nitamke rasmi sasa kwamba Shangilieni Marathon toleo la pili imezinduliwa rasmi leo siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Asanteni sana.
Msimu wa kwanza wa Shangilieni Marathon nimepata marafiki wengi sana, kitu ambacho kinatanua wigo wa utendaji kazi, lakini pia connection za masuala mbalimbali. Na kama mnavyofahamu, Arusha yetu ndiyo kitovu cha utalii. Hivyo tunapoweza kukutana pale na wadau mbalimbali, tunaenda na ile dhana nzima ya utalii katika michezo, ambapo ni sera ya nchi, lakini pia ndiyo ajenda namba 1 ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo niwaombe sisi tuwe mabalozi kwa wengine ambao hawako hapa, ili tuwaambie basi wasikose na wala wasikubali kuhadisiwa tukio hili adhimu na adimu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.